Kulikuwa mashoga walikuwa wengi stejini. Sasa sikuelewa Bella ni yupi. Huenda unaweza ukaniambia sasa, kitu kama hicho.
Sasa Bella ni mwanamke. Kati ya wale wote kuna mwanamke fulani hivi mrembo, dada na urefu tu ya wa kawaida. Na ikifikia wakati mwanao ama mtoto wako wa kike Bellany.
Hivyo sasa hapo ndo unaweza mwanao, good boy.
Yes, okay. Mwanao wa kike Bellany akwambie baba, mimi nataka collab na wewe, una maneno gani ya kumwambia ama unaweza kumjibu aje? Once again Pescado, mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Ya leo nikasema hapana, ni aje bana, watu huko wamejaa, watu wamejaa ego mbaya sana. Nikasema hapana, wacha niwaletee baba yenu. Baba yenu Relax, baba wa muziki Kakuma and Kalobeyei. On my left side niko na Relax. Relax, mambo vipi bwana?
Niko poa sana man.
Karibu sana New Generation TV.
Asante bana, asante, tumeshakaribia.
Relax, relax. Watu wamekuongelea vibaya sana.
The father.
Watu wamekuja juu na ego baba. Unaweza waambia nini watu ambao wana hasira na wewe?
Ya, mimi naelewa ni mambo ya mtandaoni, ukizingatia ukishakuwa msanii famous ni lazima watu wakuongelee.
Aha. Yes. So wewe unaongelewa sababu wewe ni famous.
Bro, imagine duniani maneno ni mangapi?
Aha. Yes.
Kuna jina ngapi duniani linatajwa tu Relax? Bro, mimi ni mtu wa maana.
Sana. Kwanza enyewe katika ile video tulipost pale TikTok ilifanya vizuri sana na watu wakasema Relax anawezaje jiita baba?
Yeah.
Hivi unaweza tuambia tu fununu, mbona ukajiita baba na mbona we ni baba na watu wanakataa we si baba?
Ni hivyo, unajua unaweza ukawa na watoto wengi, kuna mmoja atasema babangu gani huyo? Lakini kitu ambacho nawaambia watu kuwa mimi ni the father of Kakuma music to the world.
Yes. Tupe alama 5 za baba.
Bro, mimi nina watu ambao nawalea.
Yes.
Nina watu ambao niliwatoa chini na saizi wako juu.
Kabisa. Yes.
Even though sitaki kuwataja, nafikiri vitu vyao vinaonekana. Kwa hiyo mimi ni baba na itabaki hivyo. Mtu akatae ni hivyo, akubali ni hivyo.
Yeah, kuna ngoma fulani ulitoa wewe na Mr. Official People ambayo unasema njaa tu. Na kwa hiyo ngoma tuliona diss zako zilienda kwa madada, especially kwa Zuchu. Yeah, kama sikosei. Alafu kwa Bella pia, sijui kama unamjua ama umjui, lakini nafikiri umesikia ngoma zake.
Hapana, ni kwamba huo wimbo jina la Zuchu nilikuwa na muongelea Zuchu mke wa Diamond Platnumz ambaye ni wa Tanzania.
Yes.
Na Bella ni jina tu ambalo lilikuja hadi ilikuwa hata ilikuwa ni idea ya producer.
Yes.
Ikawa hivyo. Bella sijui hivyo. Nikasema mbona hii kitu inaenda? Ndio nikataja, lakini hakuna Bella yoyote ambaye mimi nilimuongelea hapo. Ni jina, ilikuwa ni idea tu ya producer.
Okay, kuna mdada fulani anaitwa Bella, ni msanii mkubwa sana paka Kakuma, anasukuma gurudumu sana kwa jinsia ya kike. Nikizani hakuna mwanamke ambaye anamzidi hapa Kakuma and Kalobeyei, acha tuseme hivyo. So huyu msichana kwa ngoma yake, kibao chake ambacho kinaitwa Pisha Njia, alikwenda kusema maneno haya kwa diss. Alikwenda kusema kijana pisha njia, una domo kazege, alafu una swaga za kidada hivyo. Alafu nguvu zako nguvu ni za penati. So wewe baada ya kusikia wimbo kama huo, alafu na msanii kama vile Bella anasema wewe una swaga za kidada, alafu una nguvu za penati, domo zege tu, wewe kwa upande wako unachukuliaje hilo swala?
Kwanza mimi niseme huyo Bella mimi simfahamu na huo wimbo mimi siujui. Lakini kitu ambacho nakikumbuka ilikuwa kama ni siku gani nilitumiwaga ka clip ka video.
Yes.
Sijui wimbo fulani hivi singeli wanasema sijui Relax ni domo zake kitu kama hicho. Ila sina uhakika kama ndo huo. Kuna video fulani sasa simjui, maybe ningemfahamu au unaweza ukaniambia anaitwa nani, I mean ana wapi anaweza kupatikana, ama kama una picha yake unionyeshe hapo wenda, lakini mimi simfahamu kiukweli.
Yaani kiukweli humjui Bella? Bella ni msichana fulani hivi anajua kuimba.
Simfahamu bro.
Kweli?
Sasa unajua Bella ni jina lina watu wengi.
Ha? Yes.
Kwa hiyo ambaye aliimba hivyo mimi simfahamu. Kuna clip ambayo mimi nilisikia tu lakini mimi simfahamu.
Ya, hata walikuwa wanawania award, ilikuwa ni date 15 I think so, na aliperform ngoma yake ya Pisha Njia. Wewe hukualikwa kwenye hiyo competition ambayo ilikuwa huko?
Okay, mimi date 15 kwanza haikuwa kushindana kuhusiana na awards, lakini ilikuwa ni sherehe ya Kakuma Music to the World ambayo mimi the father ndo nilikuwa, yani unasikia the father ya ilikuwa ni hivyo.
Ndo kichwa baba.
Na kama alikuwa hapo, mimi ninachokumbuka siku hiyo kuna msichana ambaye aliperform
Yes. Basi huyo ndo Bella sasa hivi.
na kulikuwa mashoga walikuwa wengi stejini. Sasa sikuelewa Bella ni yupi. Huenda unaweza ukaniambia sasa, kitu kama hicho.
Sasa Bella ni mwanamke. Kati ya wale wote kuna mwanamke fulani hivi mrembo, dada ana urefu tu ya wa kawaida, na yeye ndo alikuwa na perform Pisha Njia. Wengine pale sijui kama walikuwa au watu wa Sim 2 wa Forex. Yeah.
Oh, sawa, ni vizuri. Siku ile mimi sikumuonaga vizuri maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona. Nilikuwaga busy na mambo mengi kama unavyojua, I mean the father. Wimbo sijausikia vizuri, lakini nilisikia tu hiyo clip akiniongelea. Alifanya poa, ni mziki mzuri, sawa. Kikubwa tu ambacho niko nataka niambie watu, hususan sana wasanii hapa Kakuma.
Yes.
Hii ni siri nawaambia. Mimi ni baba, siwezi kuwa mchoyo wa wanangu.
Baba. Father, relax.
Nasema hivi, mimi ni baba na siwezi kuwa mchoyo.
Yes.
Ni hivi guys, ukiwa we ni msanii na uko Kakuma kwa sasa hivi,
Yes. Yes.
ukiimba wimbo na ukutaja jina langu hapo ndani, bro, wimbo hauendi pahali.
Yaani unasema hata Fabrice TG kama hajataja jina lako bure.
Mimi sijui sasa, ila kitu ambacho nakiongelea mimi ni wasanii.
Yeah. Aha, yes. Yaani kila mtu ambaye ni msanii Kakuma.
Wasanii. Bro, ukiimba wimbo na hakuna jina langu hapo ndani, iwe kwa uzuri au kwa ubaya, wimbo hauendi sehemu.
Yes. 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 Relax baba.
Hata inatakiwa ifike mahali uongozi wa Kakuma, na maanisha camp manager na viongozi wenzake, wakae chini na wanijengee sanamu.
Yes. Aha. Yes. Wakujengee sanamu.
Wanijengee sanamu. Tena unajua nawekwa wapi?
Yes.
Huko unatoka town unaanza ingia Kakuma.
Pale wanaandika welcome to Kakuma.
Hapo welcome to Kakuma. Hapo sanamu yangu iko hapo na hapo kuna the father.
Father.
Unajua ni kwa nini Messi walimjengeaga sanamu Argentina?
Ni kwa nini?
Sababu ye ndo king hapo.
Sasa na wewe huku wewe ndo mfalme, wewe ndo kusema na kutenda.
Hapa ni nyumbani, niko kwetu, niko kwangu, mi ndo the father.
Aha. Aha. Yes. Relax. Uko kwako na unatamba kwako.
Niko kwa baba. I'm the father.
Yes.
Yeah, ni hivyo.
Lakini kuna watu wengi huwa wanajiuliza like utakuwaje baba una nyumba?
Bro, mi nakwambia hapa ni kwetu, hapa ni kwangu.
Yes. Yes.
Sikia nikwambie kitu. Kama kuna mtu ambaye anaficha uhalisia wa maisha yake mbele ya media ni mimi.
Yes. Sijaelewa. Sasa wewe unaficha uhalisia wako kiaje?
Sawa.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye nikiwa mbele ya kamera huwaga sipendi kujisifu, sababu huwezi kuniona mimi nakuja mbele ya kamera afu naweka na mabodyguard wangu nyuma.
Aha. Yes.
Siwezi.
Yani
Sababu sitakaji kuonesha uhalisia wangu.
inamaanisha una mabodyguard. Yes.
Baba, hapo ni wewe mwenyewe sasa ufikirie nini namaanisha. Mimi siwezi kuonyesha uhalisia wangu.
Aha.
Nikionyesha baadhi ya watu wataniogopa, sawa?
Yes.
Siwezi kuja huko niko mbele ya kamera ndo naweka mabodyguard wangu, kila mtu aone, wataniogopa bro.
Yes.
Mimi nataka unichukulie kawaida tu jinsi unavyoniona.
Kwa maneno hayo aufikiri kama utaharibia wasanii wengi mudi na mashabiki wako pia wanaweza kukasirika kuhusiana na wewe, ama uogopi chochote hapa Kakuma?
Mimi kwanza siogopi mtu, ila namheshimu mtu.
Yes. Aha.
Ninayemuogopa ni Mungu na njaa, maana ni vitu vile vinaweza vikaniua.
Yes.
Hivyo tu.
Relax.
Mungu na njaa, siogopi ila naheshimu.
Okay.
Ikitokea saizi nimekutanisha wewe na Bella, huyo Bella ni ambaye alikuimbia na akakutolea diss ambayo una domo zege. So nikikukutanisha na yeye, unaweza ukamwambia nini? Ama unaweza ukamwambia Bella afanye nini, ama aongeze nini ama apunguze nini? Unaweza mwambia aje?
Kwanza ni nehema sana mimi kuonana na msanii mwingine.
Yes.
Maana nilikwambia uoga naficha maisha yangu.
Yes.
Sasa maswali yako yanasababisha mimi niongee, ila nitaongea kwa madogo. Kwa udogo I mean.
Ongea tu kwa ufupi tu. Yes.
Mimi uwaga sionekani sana nyumbani. I mean sehemu natembea tembea.
Yes.
Kwa hiyo anaweza akafurahi pindi anaonana na the father. Maana mimi ndo baba, lazima afurahi anaonana na baba.
Baba. Baba.
Kwa hiyo uwaga sitembee tembee sababu ya usalama wangu.
Yes.
Ukizingatia siku hizi mbili tatu nilikuwa nimestopishiwa kabisa kutumia media zangu zote.
Aha.
Kulikuwa masuala fulani hivi ya usalama ulikuwa mdogo.
Yeah, that one niliona post yako nikasema da. Sasa usalama ulikuwa umepotea kulingana na nini?
Unajua wasanii bro, ilibidi waongeze walinzi wengine.
Professor Relax, father of Kakuma Music in New Generation TV.
Yeah.
Okay baba, mwambie Bellany honyo, mpe honyo tu.
Sasa yeye anafanya mziki Kakuma, ni mtoto wangu.
Yes. Aha.
Kitu ambacho naridhia mimi, Waswahili walisema hivi, kilema na chako.
Aha. Yes. Aha. Kilema na cha.
Hata ukiwa na mtoto mlemavu ni wa kwako. Kitu ambacho kipo ni kuwa mimi najivunia sana kuitwa baba wa watoto ambao wanafanya vizuri Kakuma.
Yes. Aha.
Maana itafika wakati nikusanye wanangu wote na wajukuu tuimbe wimbo wa ukoo. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa baba.
Maana inaweza ikasaidia sana. Mimi ni baba tayari nina watoto, watoto wenyewe wameshazaa huko, nikiwaita pamoja na ni kitu ambacho nakifikiria kwa sasa.
Na ikifikia wakati mwanao ama mtoto wako wa kike Bellany,
Hivyo sasa hapo ndo unaweza mwanao good boy.
yes, okay, mwanao wa kike Bellany akwambie baba, mimi nataka collab na wewe, una maneno gani ya kumwambia ama unaweza kumjibu aje?
Mimi ni kawaida sana ni rahisi sana kufanya na mwanangu kazi.
Yes.
Ni rahisi sana maana bado naendelea kumkuza. Akija kwangu ina maana kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviona vijaenda sawa, so anarudi kwa baba ili aendelee kukomaa zaidi.
Yes. Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanakusikiza.
Ya, mimi nitaki kuambia mashabiki hivi karibuni kuna nyimbo ambayo nitaenda kuachia inaitwa I Start. Ukiachana na I Start, nitaanzaje na yenyewe nitaiachia, bado maandalizi ya video, management kidogo ndio ilikuwa nasumbua, lakini sasa hivi kila kitu iko sawa.
Aha. Uko sawa, soba.
So tutaenda kuifanya hivi karibuni.
Yes.
Wazidi kufuatilia music ya Kakuma, maana wakiniona mimi wajue jukumu zito la kuipeleka music ya Kakuma ulimwenguni lipo kichwani kwangu.
Yes.
Kwa hiyo wakiniona mimi wenyewe wasiwe na wasi, nina uhakika mziki utaenda ulimwenguni. Na kikubwa wasinifuatilie mimi tu, bali wafuatilie wasanii wote wa Kakuma.
Yes. Wote wa Kakuma, yes.
Pia wanapoona hii interview waende New Generation, wa subscribe, wa kuongeza watu hapo.
Yes.
Yeah.
Ulikuwa na Mipescado Mgenge mwanzo mwisho. Endelea kuwa na New Generation TV, like, share, subscribe, comment kwa sababu ya kupromote kazi yetu. Asante sana.